Neno linalosema uchungu.
And I spoke about pain.
Nikasema kwamba uchungu
And I said that pain
unasababishwa na kitu fulani.
has many causes.
Machungu, tuseme kwa jumla, machungu yanasababishwa na kitu fulani.
Or in general, pain is caused by a factor.
Machungu yanaweza kukufikia kupitia kuumia,
When you are hurt,
unajikata na kisu au mpanga sehemu fulani kwenye mwili wako, unasikia ndani ya moyo wako uchungu.
when you wound yourself, you feel pain in your body.
Haleluya!
Amen.
Machungu yanaweza kukufikia kwa njia ya matendo, maneno maneno tu, maneno maneno.
Even through actions, words as well can cause pain. Small, small words.
Ikiwa kama hatukuingie vizuri ndani yako wewe, unaweza ukajisikie machungu.
If they are not seated correctly with you, you can feel pain.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Nataka kuambia uongozi wa kanisa,
I want to tell the leadership of the church, the Bible says
Biblia inasema kwamba tushukuru kwa kila jambo,
we should be thankful in all seasons.
lakini ukitafakari neno hilo, tushukuru kwa kila jambo,
But to evaluate this word,
wakati mwingine utaenda weka, mimi naita aelo.
sometimes you can put a question mark.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Wakati mwingine utaenda weka aelo hivi, yani point d'interrogation,
Sometimes you will question mark.
question mark. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni homework ya viongozi wa kanisa, homework yenu hiyo.
That's just the leadership. Think upon that.
Haleluya.
Amen.
Nina neno linalosema
I have a word that says,
kwa sababu ya kitu
because of something,
unaweza ukapoteze kitu,
you can lose something.
na wakati unapata kitu unaweza ukakipata tena.
And when you receive or gain something,
Haleluya.
you can gain something again.
Inaeleweka?
Does that make sense?
Kwa sababu ya kitu unaweza ukapate kitu
Because of something, you can receive something.
na unaweza ukakipoteza.
And likewise, you can also lose it.
Ndio maana nimeanza na ile neno uchungu.
That's why I started with the theme pain.
Utafakari inavyoenenda polepole.
Just ponder upon how I'm going.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupata kitu kunalingana na wewe mwenyewe unavyojiendesha. Bwana Yesu asifiwe.
Receiving something has to do with how you lead yourself.
Ukitaka kupata kitu
If you want to gain something,
kutalingana na mwenendo wako wewe mwenyewe,
it's based on your perspective.
na vile vile kupotea ni hivyo hivyo tu.
And likewise, when you lose something, praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia,
Let's open our Bibles
uende kwa Waamuzi 16.
to the book of Judges 16.
Waamuzi 16.
The book of Judges, chapter 16.
Hizi ni habari za Samsoni, zinajulikana vizuri kwa watu wote. Sijue nani asiyejua habari za Samsoni hapa.
I'm not sure who doesn't know who Samson is.
Watoto wetu bado?
Do we know who Samson is?
Samsoni alikuwa mtu wa nguvu sana. Ndio Biblia inasema.
Samson was one powerful man. That's what the Bible says.
Alifikia kipindi cha uamuzi wa wana wa Israeli,
It's got to the point of Judges.
akawa kama vile yeye ndio kiongozi.
He became one of the judges.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki kuingia kwenye historia zaidi, maana tunaendana na muda.
I don't want to go deep into history.
Mtu mmoja atusomee pale kwa 5, mstari wa 5.
The book of Judges chapter 16 verse 5.
16:5.
Biblia inasema kwamba Waamuzi 16 mstari wa 5.
Anza 4, anza 4.
4, tunasoma 4. Baada ya hayo Samsoni alipenda mwanamke mmoja aitwaye Delila, ambaye aliishi katika bonde la Soreki. Wakuu wa Wafilisti wakamjia Delila wakamwambia, "Mbembeleze Samsoni ili ujue asili ya nguvu zake nyingi, ili tuweze kumkamata na kumfunga.
Asante.
Ukifanya hivyo, kila mmoja wetu atakupa vipande 30 vya fedha."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za Samsoni ni kwamba alifikia hatua yeye kama kiongozi.
It got to a point, him as a leader,
Ufuate vizuri hapa, nimesema kwa sababu ya kitu unaweza ukapoteze kitu au kukipata.
because of something, you can lose something or gain something.
Haleluya. Samsoni alikuwa na nguvu za kizalikiwa.
Samson had strength.
Wanasemaje Waingereza?
Strength.
Strength, nguvu za kuzaliwa nazo ambazo ni Mungu alikuwa kama vile yuko ndani yake.
He had strength, just natural strength. That it was like God inside of him.
Haleluya. Mungu alikuwa anajidhihirisha ndani yake,
God was showing himself inside of him.
maana alikuwa tangu azaliwe, wewe ulikuwa bado haujapita kichwani mwake tangu azaliwe.
Because ever since he was born, he's never had a haircut. Since his birth.
Yaani alikuwa mnaziri wa Mungu. Haleluya kabisa.
So he was God's chosen.
Sasa alifikia kipindi cha kupenda mwanamke.
So it's got to a point where he fell in love.
Ukirudia huku nyuma kwenye historia, alikuja kwa baba yake akamwambia, baba na mama, nimepata kijakazi huko wa kuoa.
If you go back in history, he came to his father. I found someone to marry.
Mwana wa baole wocho ni Bafilisti. Mama yake na baba yake walimkatalia kabisa, wakasema kwamba emo mno mwetu mmevonde mwa osa mwana wikonda mno. Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Wakamwambia kwamba hapa kwetu si kuna wasichana wengi hapa, kwa nini uende kwa wale wasambani neto?
They told him that there are so many girls here. Why should you go there?
Haleluya.
Amen.
Ufuate vizuri hapa.
Follow history.
Nguvu za Mungu zilikuwa ndani ya Samsoni, lakini kwa sababu ya kitu fulani Samsoni alifikia hatua ya kupoteza.
God's powers were inside of him. But because of something, Samson also lost things.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza neno alilolisema hapa, hao wasomba nina yake hao.
Listen what the others said.
Soma 5 baba.
Tunasoma 5. Biblia inasema kwamba wakuu wa Wafilisti wakamjia Delila, wakamwambia, mbembeleze Samsoni.
Basi hapo tu neno mbembeleze. Haleluya. Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Ikiwa tunafikia kiwango cha kupoteza nguvu tulizo nazo, wakati mwingine kwa njia mbalimbali,
Through different ways.
inapitia kwa rafiki, kwa ndugu, ndugu yako ule unayoishi naye ule ndio atakufanya wewe uporomoke,
Through a friend, a brethren, your own relative that you live with can be the cause.
maana atamtuma mtu mwingine kwako, ubikenda na usubindi wabashe ube.
Because they will send someone else to you.
Sikia hilo neno.
Just go. Do you hear that?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samsoni akafikia kiwango cha kujisahau mpaka akatoa siri yake yote.
And it's got to a point where Samson, he lost himself. To a point where he gave out his secret.
Unajua siri yako wewe inajulikana?
Do you know your secret?
Kama hujui siri yako inajulikana,
Do you know your secret?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kama siri yako inajulikana wewe?
Do you know that people know your secret?
Italingana na mwenendo wako wewe unavyojiendesha.
It is based on how you walk.
Haleluya.
Amen.
Samsoni alifikia hatua mpaka akatoa siri yake yote.
And this came to a point where Samson, he gave his secret out.
Samsoni alikuwa anafikiria labda kile kipindi yeye anatoa siri yake, labda Mungu ataishi na yeye tu saa zote.
He was thinking maybe when he was saying, maybe God was still going to be faithful to him.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Wakati watu wanakuamini wewe, watu wanakutia kwenye uso wao, unafikia hatua ya kutia machungu ndani ya wengine wenzako, unaumiza watu wengine.
When people trust you, when people trust you, and it gets to a point where you put pain in people's hearts, you are hurting them.
Itafikia hatua utakuwa vile unaonekana kwa nje mzuri, lakini wengine wameisha kukutoa kwenye roho zao.
That you seem good outside, but other people have disregarded you.
Haleluya. Tuna mzee mmoja huko Marekani huwa anasemaga no eshile ichambo ile ichambo.
We have one elder in America.
Ichambo ni nini? Ni ile mboga ambayo haijawekwa nini mama? Eshile mnu hapa ni nyoka yana tangata ya nyoka ibe mule chichi. Yashabe wata ichichi ya mnu echambo. Haleluya.
Amen.
Mimi hapa nilipo
Where I am,
Kwa sababu ya kuweka tumaini kwa watu, kwa sababu ya kuweka, sijue niseme nini, inafikia hatua na kuwa naona kama mtu mwenyewe hata kuona kwa macho yangu sihitaji tena kumuona, maana roho imeshaumia sana.
Because of putting faith in people. It's get to a point where I don't want to see even other people because I'm hurt.
Napashwa kama unatenda kitu unajielewa, ujielewe wewe mwenyewe kile unachokitenda kinafurahisha au hakifurahishi.
When you do something, you should understand yourself. What you're doing, you should understand it.
Haleluya.
Amen.
Samsoni,
And some,
tusome Luka
the book of Luke,
7,
the book of Luke chapter 7,
ukianza mstari wa kwanza pale,
verse 1.
naomba mtu mmoja asome hapo.
Tunasoma Luka sura 7 mstari wa kwanza.
Sura ya 7, anza hapo twende.
Biblia inasema kwamba baada ya kusema yale aliyotaka watu wasikie, Yesu alikwenda Kafarnaumu. Huko kulikuwa na jemedari mmoja ambaye alikuwa mtumishi wake aliyempenda sana.
Amen.
Huyo mtumishi alikuwa mgonjwa karibu kufa. Yule jemedari aliposikia habari za Yesu, aliwatuma wazee fulani Wayahudi waende kumwomba aje kumponya mtumishi wake. Walipofika kwake Yesu, walimsihi sana wakasema, huyu anastahili afanyiwe jambo hilo, kwa maana yeye analipenda taifa letu na ndiye aliyetujengea lile sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Alipokuwa karibu kufika nyumbani kwake yule jemedari, yule jemedari aliwatuma marafiki zake wamwambie Yesu, Bwana, usijisumbue zaidi, maana mimi sistahili uingie nyumbani mwangu. Ndiyo maana sikujiona nastahili hata kuja kwako, lakini sema tu neno na mtumishi wako atapona.
Achia hapo, achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Napenda tushare neno moja hapa tu.
I want us to share something.
Anasema hivi:
It says this,
kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno moja tu.
for that I saw that I'm unworthy to come to you, but say something.
Tutamalizia hapo baadaye.
We are going to finish there later.
Ni kama wewe ukiwa una mgonjwa ndani ya nyumba yako, mtoto, mama au mtu fulani yuko mgonjwa ndani yako ya nyumba yako.
It's like you. If you have someone who's ill inside of your home, your child, someone else is unwell in your home,
Sasa unahitaji mchungaji aje kwako kumwombea.
and now you need the pastor to come to you.
Wangapi tuko pamoja?
Are we together?
Pandisha mkono kama tuko pamoja, pandisha mkono.
Are we together? Just raise your hand if you're together. Raise your hand.
Watu wengi hatuko pamoja. Na kuomba tuwe pamoja. Haleluya.
Please, let's be together.
Unahitaji mchungaji aje kumwombea ule mtu mgonjwa ndani ya nyumba yako.
You want the pastor to come to pray to you.
Nasema kwa sababu ya kitu unaweza kupata kitu.
I'm saying because of something, you can gain something.
Sasa kulingana na imani wewe ulio nayo
Now, based on your faith,
itamfikisha mchungaji aingie mwako.
it will cause the pastor to come to you.
Ndio itatuma mchungaji aingie mwako kulingana na imani yako wewe.
That's what's going to cause him to come to you because of your faith.
Haleluya.
Amen.
Kulingana na nini? Imani ulionayo ndio itasababisha mchungaji aingie nyumbani mwako au asiingie. Haleluya.
Your faith will cause the man of God to come onto your home or not.
Akida huyu alimwambia Yesu kwamba
Now, this Roman officer told Jesus,
haustahili kuingia nyumbani mwangu, lakini ninachohitaji kwako useme neno moja tu.
I'm unworthy for you to come to me. But what I'm asking, say something.
Unaona kiwango cha imani alichoonyesha huyu mtu?
Do you see the level of faith?
Sikiliza mwisho sasa.
Listen to the end.
Yesu aliposikia hayo alistaajabia sana
Once Jesus heard that, he was surprised.
kusikia mtu aliye na mgonjwa anamwambia tena mganga kwamba usiende kwangu, lakini naomba wewe utamke tu.
Hearing someone that has Telling someone not to come to my place, but say something.
Yesu alishangaa sana.
And Jesus was surprised, astonished.
Alishangaa sana kusikia mtu anasema hivyo.
He was surprised hearing someone say those words.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Hivyo wamama wengine hapa tunaposoma hapa hivi, unasoma hapo ulipo?
Are you reading?
Au wewe
Are you also reading where you are?
simu yako haina Bible?
Your phone doesn't have a Bible?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri tuwe tunajifunza Wakristo wenzangu.
It's good for us to be learning where you are.
Hapo ulipo hapo, najua kama huna ile kitabu ya Biblia, chukua simu yako, ukisikia hapa wanataja andiko fulani hapa, kagua hapo hapo ulipo, uisome.
If you don't have the physical Bible, take your phone. If they say something here, right where you are, read it for yourself.
Kwa sababu kuna siku hapa nitakusimamisha tusomee fasi fulani hapo.
Because there is a day I will tell you to stand up and read.
Haleluya kanisa.
Amen.
Achi. Nikikwambia achi simama, inapaswa uwe tayari.
If I tell you that you stand up, you have to be ready.
Ndio maana tunasema sisi wote ni watumishi ndani ya kanisa.
And that's why we say we are all servants in the house of God.
Usikae unazubaa hivi, utasinzia.
Don't sit like this. You're going to fall asleep.
Haleluya.
Amen.
Utasinzia kama ufanyi hivyo.
You're going to fall asleep.
Utasinzia.
You will fall asleep.
Fungua simu yako, ingia kwenye Bible, ukisikia tunataja andiko hapa, lisome na wewe hapo hapo,
Open your phone. Go to Bible app. If we say a Bible verse,
usije ukaongele hapo.
read it right there.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi alimwambia Yesu kwamba sipendi uingie nyumbani mwangu, lakini ninachotaka kwako ni kwamba useme neno moja tu.
And this officer told Jesus, I don't want you to come, but what I want is say something.
Anaamini, imani kubwa.
He believes. He believes.
Yesu alistaajabu, akasema kwamba sijaona katika Yerusalemu, katika Israeli yote sijaona mtu wa imani kubwa kama huyu.
And Jesus was surprised. And he said, I have never seen in all of Israel anyone with such a big faith like him.
Haleluya.
Amen.
Wewe je?
How about you?
Imani kama hiyo unayo wewe?
Do you have such faith?
Hiyo nayo mimi ndio itaendeza kanisa mbele.
The powers that I have is what's going to push the church forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alisema hakuna mtu
Jesus said, there's no one
wa imani kubwa katika Israeli kama huyu.
with such faith like this person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatutaki kukawia.
We won't take long.
Kwa dakika chache tu,
In a few minutes,
kuna historia ya mwingine mwanamke ambaye alionyesha imani yake kubwa.
there's a history of another lady who showed great faith.
Hata Yesu hakufanya kitu, akamwambia tu, mama, uende na amani, imani yako imekuponya.
Even Jesus didn't do anything. Jesus told her, your faith has healed you.
Historia hiyo unaijua wewe.
You know that history.
Mwanamke alikuwa mwanamke miaka 12 katika kazi ya ugonjwa, anapambana na ugonjwa, lakini kwa imani tu ndani ya moyo wake alisema kwamba nikimgusa tu,
That lady. That lady. That lady. But through faith, in her heart, I said, if I touch him,
nikimgusa tu. Na watu walikuwa wengi, mkutano mzima, lakini mama alijitahidi akapenya mpaka akaenda kugusa pindo la kanzu yake.
and there were so many people, a crowd of people, but this mother did her best to touch the hem of his garment.
Imani tu.
Faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya imani yako wewe, imani yangu mimi, ndio itatuma hii kanisa tuendeshe mapema hivi.
Because of your faith, because of my faith, we are going to push this ministry forward.
Hatutarudi nyuma hapa.
We won't go back.
Unajua hii mambo ya Mungu hii inajengwa ni kwa imani tu.
Do you know these things of spirituality? It's only faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikirie tutakuja kuta Yesu hapa.
Don't think we'll come here and find Jesus here one day.
Wachungaji hivi hapa tunakuja kumuona Yesu hapa.
Are we coming to see Jesus here?
Lakini ni kwa
Through faith.
wengine hawasemi.
Others are not replying.
Ni kwa
It is through.
Sasa bwana mango ochwa nomba kanweni yolola mzembo wa bope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujenge imani yetu ili kanisa tupate kuendesha mbele.
Let's build our faith so we can push this ministry forward.
Na kila mtu ajijue kama ni mhudumu ndani ya kanisa.
And everyone should know themselves that they are ministers here.
Mimi leo niko hapa.
Today I am here.
Nakuhitaji na wewe kesho uwe hapa.
I want you tomorrow to stand here to do the works of God.
Ufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufanye kazi ya Mungu,
Do the works of God.
si ya mtu.
It's not a personal thing. No, no, no.
Si ya mtu mmoja kufanya, ni ya sisi wote.
It's not only for one person.
It is our whole responsibility.
Si kwamba tutaachia mtu mmoja afanye kazi ya Mungu.
It's not that we're going to leave it to one person.
Wewe una imani, umeshakaza imani kwa Yesu kama yeye na yeye alivyokaza imani kwa Yesu.
If you have faith, like the way they have faith.
Kwa hiyo tukichangamana sisi wote kwa pamoja, kazi inasimama.
So if we all come together, the work is going to stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuachia mtu mmoja, hapana.
It's not the responsibility of one person.
Tunahitaji watu hapa.
We need people here.
Wewe kama utaweza hapa, lakini unaweza kuweza hapa, si ndio?
If you can here, but you can do here. Amen.
Kama hii kuhudumu hapa hivi, kama hutaiweza, mbona kuimba hapa unaweza?
Maybe if you can't stand here, if you can't do this, how come singing you can?
Kuimba hapa unaweza.
Singing here you can.
Mashemashi tunakosa mashemashi, kusimama pale tu.
Ashes, we need more ashes to just stand there.
Mbona wengine wako hapa, unaachia nani?
How come others are here? Who are you leaving that job to?
Ni kujitolea kazi ya Mungu.
Give yourself.
Haikuage kazi ya kulazimishwa, hapana.
It's not something that you are forced.
Ni kujitolea, kujitoa.
It is volunteering. Volunteer yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema kwa sababu ya kitu unaweza poteza kitu.
I've said because of something, you can lose something.
Chenye unaweza poteza ni dalili zako mwenyewe utakavyojiendesha wewe mwenyewe.
What you can lose is your own characteristics, your own values.
Zitatuma wewe upoteze kile ulicho nacho.
That's going to cause you to lose what you have.
Na ukitaka kukipata ni sharti ufanye juhudi.
And if you want to gain it, it's a must you put effort.
Haleluya.
Amen.
Ufanye juhudi.
It's a must you put effort.
Si kazi ya Mungu si tutapata uzima wa milele
Our benefit is eternal life.
kwa legelege hivi. Ite msonga ole msani vino ole ni mango kochano. Kazi ya Bwana ni kwa nguvu, kuteka ufalme wa mbinguni tutauteka kwa nguvu.
It is through hard work. It is through hard work.
Asante.
Thank you.
Machache yayo
These few words,
yapate kutujenga,
may they build us.
pate kujenga kanisa la Mungu,
May they build the church of God.
na Bwana abariki.